Wabuulatuhunna, na waume zao wanawake hao, wabuulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna fi dhalika, wana haki zaidi ya kuwarejea wake zao kwenye kipindi hicho walichoambiwa wasubiri cha eda. Wakati wowote akijisikia anarudi na hatakiwi kuwekewa kikwazo chochote, ni haki yake. Wabuulatuhunna, na waume zao au wake walioachwa, ahaqu biraddihinna, wana haki ya kuwarejea wake zao fi dhalika, kwenye kipindi hicho cha eda. Sio kasema simtaki tena, namtaka fulani, ushapanga matokeo, si halali kufanya hivyo. In aradu islaha, warejee waume zao au wanawake hawa warudi kwa waume zao, kama wote watakuwa wana lengo zuri, kwamba sasa magomvi yetu tushasoma chanzo chake ni nini, basi haturudii makosa, tupatane, tuishi vizuri, tukae kwa wema. Kama wanakusudia kheri, basi mume aliyeacha ana haki zaidi kwenye kipindi cha eda kumrejea mkewe. Yaani maana yake maneno haya, wa azwajuhunna ahaqu bihinna, wale waume zao waliowaacha ndio wenye haki kwa hawa wanawake, sio mtu mwingine. Msiangalie riziki nyingine imekuja, bwana mwenye chake kaja, wewe mwenye chake mwache na chake, huyu ndo mwenye haki kwa kipindi hiki. Mfahamiana eh? Wa azwajuhunna ahaqu bihinna, waume zao ndio wenye haki kwa wake hawa walioacha kwenye kipindi cha eda. Fi raj'ati, wana haki ya kuwarejea, minatazwiji lilajanibi, kuliko kuolewa na waume wengine. Huyu aliyeacha ana right ya kurudi wakati wowote kuliko kusema basi dada tutampa mume mwingine, au dada mwenyewe akasema nitaolewa na mwanamume mwingine, niliambiwa wapo, sikuambiwa yupo babu, utanikoma. Hapana, asifanye hivyo. Idha lam yanqad iddatuhunna, itakapokuwa mume anarudi bado muda wa eda ungalipo, asiwekewe kikwazo. Wakana algharadu, na lengo la kutolewa sharia hii, lengo la kutolewa agizo hili, kana algharadu min arraj'ati, lengo la huyu mume kurejeana na mkewe, alislah, ni kwamba wapatane. Kilichotokea kiwape mafunzo kwamba si kitu kizuri, basi wajaribu kuavoid kisije kikajirudia tena, watengeneze ndoa yao, waishi vizuri. Lengo ni kutengeneza, lal idraru, sio lengo kwamba ninamrudia lakini atanikoma, nitamfanyia kitu akikumbuke maisha yake yajayo, sio kupeana madhara. Lengo la kuambiwa ana haki ya kurejea, basi ikiwa panategemewa kheri, kama ndugu wa mwanamke au mwanamke mwenyewe watakapojua kurudi kwa yule hakuna salama, basi kufarikiana inakuwa bora zaidi. Usalama wa mtu na amani yake ni bora kuliko kuangalia alikuwa mumewe. Hapana. Kwa hiyo inspection, upelelezi, uchunguzi unahitajika kwa pande zote mbili. Kama kuna kheri ndo wanaweza wakarejeana, kama kheri hakuna, msije mkasababisha vituko. Watu wanauana sana huko majumbani, sema nimekosea kumwacha, yani ndo akachukua jamaa mwingine pale. Hapana, yule haolewi tena maisha yake, namrudia alafu nitafanya kitu. Hapana, iwe ni lengo la kheri, wanaweza wakarudiana. Wa hadha fi talaqi raj'i, wa hadha fi talaqi raj'i, agizo hili alilolitoa Allah ni kwenye ile talaka ambayo mume anaweza kumrudia mkewe. Kama talaka zimeisha, kisha mwacha talaka ambayo hana haki ya kumrejea, hiyo haki ndio imepotea. Eda itakuwepo, lakini hawezi kurudia tena kama hiyo ndio ya tatu.